Umenitoa na hapa nilipo nashukuru. Umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu. Ni jambo gani gumu linitoe kwako? Ni jambo gani gumu linitoe kwako? Umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu. Ile hali ya mwanzo si kama ya sasa, yale maisha ya mwanzo si kama ya sasa. Hakika kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa, cha maarifa. Muzulie sisi twang'ang'ania kwake, muzulie sisi twang'ang'ania kwake.
Muzulie, muzulie, muzulie.
Msaada wa karibu,
Muzulie, muzulie, muzulie.
la wanyonge,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
twajipelekeza kwako,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
hatuwezi kukuacha Baba.
Muzulie, muzulie, muzulie.
Muzulie Baba,
Muzulie, muzulie, muzulie.
utung'ang'anie kama Yakobo,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
tunataka baraka zako Baba,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
hatutoki milele Baba.
Ametupa mili mizuri, ametupa kazi nzuri, ametusafisha Jehova Rafa. Familia zetu Yesu anazitunza, maisha yetu yeye ameyabariki. Acha tumwimbie, oh, anastahili sifa, anatutetea, anatuinua, anatubariki Jehova Jireh.
Yele, yele, lele, lele,
Yele, yele, lele, lele.
yele, yele, lele, Mpenzi wangu, vile nakupenda Mungu mwenyewe anajua. Mke wa misali, maombi, sala na dua, uko vizuri kwa sura ta tabia, daima ndakulinda, ndakutunza, hilo tambua.
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Oh mama, mama,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Mke wa misali,
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
uliyejawa hekima,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Oh ubavu wangu
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Oh uko vizuri,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
nyama kati ya nyama zangu
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Ah, mpenzi wangu
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Nakupenda mama. Tazama leo imekuwa siku njema, mwanzo wa maisha yangu na wewe. Niendapo kazini uniombee, nirudipo kazini unipokee. Tupatapo tukosapo tumshukuru Mungu we, maana yeye ndiye awezeshaye. Siri za ndani ninaomba zibaki ndani, siri za ndani ninaomba zibaki ndani, asijue shangazi wala muzazi, kiongozi wala balozi,
Yabaki kuwa siri yetu.
Tena watu ache na nyumba yetu yabaki.
Yabaki kuwa siri yetu.
Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama hatujiwezi. Hey.
Yabaki kuwa siri yetu.
Asijue shangazi wala muzazi, kiongozi wala balozi,
Yabaki kuwa siri yetu.
Tena watu ache na nyumba yetu yabaki.
Yabaki kuwa siri yetu.
Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama hatujiwezi. Hey.
Yabaki kuwa siri yetu. Mume wangu, jambo ambalo ni la msingi kwenye ndoa
Mataifa, hakika wewe ni Mungu pekee. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Wapo walosema huwezi ponya, lakini Yesu umetuponya. Wapo walosema huwezi kubariki, wapo walosema huwezi ponya, lakini Yesu umetuponya. Wapo walosema huwezi kubariki. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. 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 Walosema no na waseme yes, baraka zetu zote zimekuwa yes. Walosema no na waseme yes, au walosema no na waseme yes, baraka zetu zote zimekuwa yes. Walosema no na waseme yes. Oh, umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Wapo walosema huwezi oa, lakini Mungu kakupa mke. Wapo walosema huwezi kuolewa, Mungu kakupa mume. Walosema huwezi kupata mtoto, Mungu kakupatia.
Tena kwa wazazi. Wapi kigelegele kwa wazazi? Simame hapa. Simama, angalia huko namna mwalimu wetu wa step na mzee wangu hujaniangusha. Makofi mengi na vigelegele kwake na mzee. Safi namna hiyo. Wageni walikwa kwa heshima na taazima, karibuni tucheze na wazazi. Studio. Wazazi. Twende tucheze pale. Tusimamie huku wakati tunawapokea sasa wakamwana wetu. Tabasamu kama lote, ukiona tabasamu linachelewa sema tu ndizi. Wewe mwenyewe unatabasamu. Makofi mengi na vigelegele kwa wazazi. Namna hiyo. Vigelegele kwa wapi kigelegele? Asante studio. Asante studio. Wapi kigelegele kwa wazazi? Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwao. Asante studio. Asante kamata. Tembeeni taratibu, sogea, asante. Hivyo hivyo mistari miwili. Asante, tembea. Asante. Kwa wale basi hawa ni wanafunzi wanasoma. Na hawa kisomo. Asante. Niombe kwa heshima na taazima, kwa heshima na taazima niweze kuwaleta sasa wazazi wa kiroho, na maanisha kwamba wasimamizi ambao wamesimamia shughuli hii ya usiku huu. Wapi kigelegele? Tuongeze kigelegele kwa wazazi.
Asante, asante. Niseme nisiseme? Punga mikono tafadhali. Bibi harusi sogea mbele tafadhali. Asante. Simama hapo hapo bwana harusi, sogea na wewe. Sogea. Afu mshike mkeo, humu ndani kuna watu hawajaoa. Safi. Safi. Niombe tafadhali mgeukie mkeo. Mgeukie mkeo tafadhali. Mwambie mama asante kwa tukio letu hili la jioni hapa ya leo. Kupatie kwanza afu baadaye utaongea. Safi, Tena bado watu hatujakuona. Mwambie mama asante. Asante. Ngoja tukukabidhi kwanza. Nataka ongee kidogo. Safi.
Nikiona nikiongea bila maiki hamtanisikia.
Asante.
Huyo ndio mke wangu.
Jina lingine?
My love.
Lingine?
My sweetheart.
Lingine. Wazazi watoto wanapojitambulisha sio mnatokodoa macho mnaangalia pembeni ya watoto wao. Endelea. Asante. Karibu tafadhali.
Sijui niseme nini, lakini nawashukuru wote.
Asante.
Nashukuru kwa siku ya leo ni kwamba tumeishi katika maisha ya uchumba kwa miaka 16 toka mwaka 2016, 2006 Bijoni niko form 4 na tukapata mtoto, na mpaka sasa mtoto yuko form, anaingia form 3 mwakani.
Safi.
Sasa kwa tuna miaka 16 katika uchumba. Kwa ni leo tumeamua tuhalalishe. Kwa nampenda sana. Tumepitia magumu mengi lakini tuko pamoja.
Asante. Makofi mengi na vigelegele. Wapi wageni waliko twende tafadhali? Wageni walipopiga kelele. Twende turudi. Kwa heshima na taazima, kama uko tayari tujipange. Ndugu zangu wageni waalikwa, unapocheza kwenye shughuli hata kama una kadeni kanapungua pungua taratibu. Cheza changamka kama umetoka kupokea mchango. Asante. Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Niombe kwa heshima na taazima mwenyekiti pamoja na kamati yako nzima kwa ajili ya kuweza kutufungulia shughuli. Karibu studio, ilete kamati yako tafadhali. Tuje tufungue shughuli tuweze kuendelea. Wapi makofi mengi na vigelegele kwa kamati? Asante, asante mwenyekiti kwa heshima yako na taazima pamoja na kamati nzima ulioweza kumsindikiza mwenyekiti kwa Kuweza kufungua shughuli hii, lakini pia atamkabidhi mtu wa liturujia ataweza kutuombea. Baadaye tutaitana tena, tutatambuana. Lakini kwa nafasi hii mwenyekiti, itakuwa nzuri tukimsanta.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Haleluya. Nashukuru sana ndugu MC. Pekee kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuifanikisha shughuli yetu hii ya leo. Zaidi zaidi niwashukuru sana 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 wageni waalikwa na wote walioweza kutuwezesha kuweza kuifanikisha siku hii ya leo. Naona mambo yataenda vizuri. Tumeanza salama na ninatumaini tutamaliza salama. Kumbe nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana, muwe huru, mjisikie kwa kweli mpo out ya nguvu. Kumbe basi nisipoteze muda, kabla ya naomba ni watambulishe baadhi ya wenye viti wa kamati mbalimbali. Kamati ya chakula, mwenyekiti sogea kidogo, wapungie watu mikono. Asante sana. Mwenyekiti wa vinywaji,
Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Asante.
mwenyekiti wa usafiri,
Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Asante.
mwenyekiti wa ulinzi,
Asante.
yeye yupo mlangoni kule aweze akatoka. Mwenyekiti wa liturujia,
Makofi mengi na vigelegele kwake mtumishi. Asante.
mwenyekiti wa mapambo
Makofi mengi tena na vigelegele. Asante.
na floor manager wetu.
Asante.
Kumbe basi sisi tulikuwa na jumla ya viongozi wanne, na ninayeongea mimi ndio mwenyekiti wenu Mwalimu Buja, lakini nilikuwa na katibu wangu ambaye yupo kapata udhuru. Nina katibu wangu msaidizi katika kamati, ndio tuliyeendesha hii shughuli mpaka kufikia hapa. Naomba wapungie watu mikono.
Asante.
Lakini sitaishia hapo, nipende kumshukuru na kumtambulisha kwenu aliyekuwa mbeba mikoba wetu ambaye ndio aliyewezesha kufanikisha shughuli hii, naye ni baba wa bwana harusi wetu. Baba, naomba usimame wapungie. Asante sana. Huyu ndio aliyewabisha mwenyekiti wa liturujia ili aweze kutufungulia sherehe yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya jioni wote, karibuni sana kwenye sherehe yetu hii. Mimi kama mtangulizi, kama Yohana Mbatizaji, nimetangulia kusema chochote, lakini nilimuona mchungaji, tena ni mgeni wetu, tulikuwa naye mpaka kanisani. Mimi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme. Mungu tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakushangilia kwa sababu wewe ni mwema katikati ya maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza swala hili kwa ajili ya maandalizi, na siku ya leo hii limekwenda kutimia. Sante kwa ajili ya kamati hii, sante kwa ajili ya kujitoa kwao, sante kwa ajili ya upendo wao, maana upendo wao uliowafanya uweze kupoteza muda wao na kuweza kukaa kupata kujadili jambo hili liweze kufanikiwa. Mungu, naomba kawabariki, ukawalinde, kawaongoze, kawapiganie. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Ni muda mwingine sasa tunakwenda kuanza shughuli hii, tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba ukaanze pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Kabariki kila kitu tutakachokwenda kufanya mahali hapa. Bariki vitu vyote, vyakula vyote vilivyo halali. Jehova, ukabariki, ukavibariki, tutakavyokula tukapate afya Njema, tukaendelee kutumikia katikati ya maisha yetu. Uanze pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amina, asante. Makofi mengi. Jina la kikundi cha zawadi kwa floor manager huyo hapo, atakuwa pale nyuma ameshika karatasi au atakuwa anapita meza. Basi kama ni kikundi andika, ila utakuwa na nafasi yako. Mwenyekiti, niombe sasa niwaruhusu muendelee na majukumu mengine. Studio, nirudishe kamati. Makofi mengi na vigelegele wakati maharusi inasimama. Maharusi inasimama. Tunakuja chini za shamba. Asante studio. Asante, asante studio. Asante. Niombe sasa, karibuni, karibuni kwenye meza ya keki. Tutakapokuwa napeleka keki pale pa keki utaelekea kwa wakwe. Ndugu zangu wazazi upande wa bibi harusi, karibuni tafadhali tupokee zawadi hii ya watoto wetu itakapokuwa inafika. Utakapokuwa unapeleka bibi harusi, harusi unampeleka sasa nyumbani kwamba hii ni familia yangu. Makofi mengi na vigelegele kwao tafadhali. Safi wazazi, wakabidhi. Asante studio, asante wazazi, pokeeni zawadi hii. Tuketi wazazi, wazazi tuketi sasa. Asante. Hiyo keki mkikaa katika nyumbani mnaweza mkavunja kamati ya kimya kimya.
Asante, napenda kumtambulisha wazazi wangu.
Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali mama. Asante.
Napenda kuwatambulisha dada zangu,
Makofi mengi na vigelegele kwao tafadhali dada. Asante. Asante. Makofi mengi na vigelegele kwao. Asante. Makofi mengi kwa familia hiyo. Asante. Mdogo tusimame. Asante. Makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali. Safi. Familia ya tupigie makofi mengi na vigelegele.
nao wapungie mkono.
Asante.
Nina mjomba wangu wa pekee ambaye ni kifunga mimba wa mama yangu, asimame.
Makofi mengi na vigelegele. Asante.
Nina mashemeji zangu.
Vigelegele wao. Asante. Bibi harusi wetu wa usiku huu hapa wa leo, tafadhali chukua keki hiyo sasa. Wazazi tusimame tupokee keki hii, lakini pia tumpokee bibi harusi kama moja ya familia yetu iliyoongezeka. Asante studio, walete tafadhali. Makofi. Wazazi tupokee keki hiyo, tukikaa pale nyumbani kwa kamati ndogo ndogo ya kime. Tuketi wazazi.
Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Awali ya yote, ningependa kutambulisha babangu na mamangu Mr. and Mrs. Mgalama, naomba msimame.
Vigelegele kwa wazazi. Asante.
Lakini pia ningependa kutambulisha bibi yangu kutoka Makongolosi Chunya, naomba mpunge mkono.
Asante.
Lakini pia ningependa kutambulisha babangu mdogo kutoka Uyole.
Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Asante.
Lakini pia ningependa kutambulisha shangazi yangu kutoka Chunya Makongolosi.
Makofi mengi na vigelegele. Asante.
Lakini pia ningependa kumtambulisha babangu mdogo aka mzee wa Arsenal, mzee wa viwango na mke wake.
Makofi mengi na vigelegele kwake. Asante.
Lakini pia ningependa kumtambulisha mamangu mwingine anaitwa Mama Bahati.
Asante.
Lakini pia ningependa kumtambulisha mamangu mdogo anatoka Kasale Idiga.
Makofi mengi na vigelegele.
Lakini pia ningependa kumtambulisha dada yangu wa kwanza ambaye mimi ndo namfuatia, anaitwa Modesta Mgalama, anatoka Iringa.
Asante.
Lakini pia na wadogo zangu wengine huko mliko, dada zangu.
Makofi mengi na vigelegele. Asante. Makofi mengi na vigelegele. Asante.
Lakini pia
Makofi mengi na vigelegele.
ningependa kumtambulisha jirani yangu kwa namna pekee, anaitwa Mama Tege, naomba wapige mkono.
Kwa tafadhali. Asante.
Naomba niwatambulishe msaidizi wangu pamoja na mke wangu.
Tuwapigie makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Safi.
Lakini
Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali wanafamilia hao.
pia ambao nimewasahau, sio kama nimewasahau, hapana. Wote katika listi yangu na wote nawapenda. Kama nimekusahau ni bahati mbaya, lakini wote na umuhimu kwa. Anyway, ndio mtasi wangu wa kwanza.
Asante. Hao ndo watwasi sasa. Asante. Asante. Ndugu zangu, tunakwenda kukata keki. Asante. Asante, naomba na sisi sasa nyanyua juu tafadhali, mtakapokuwa mnanyanyua kisu hicho kimoyo moyo mnasema sasa namna hiyo. Charanga vipande vizuri vya kututosha ma MC ambao tuko ni la momo momo. Lakini pia na miili yetu inavyoonekana, kiangazi ndio kinaisha hichi. Msimamizi MC, mwalimu wangu MC, kazi ndio zinaisha kifuku, basi majembe yatahusika zaidi. Asante bosi wangu. Taratibu. Asante. MC wapambaji keki hii, basi ndio shughuli zetu za mwisho mwisho. Tukumbuke mashuta na sisi. Asante, asante studio. Niombe sasa ndani. Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Asante namna hiyo. Basi tusogee pembeni, tuwapishe sasa wasimamizi wetu, wazazi wetu wa kiroho, tusogee. Studio unapanda taratibu. Nyinyi sio wafundishi, ila sahani iko hapo, maana tumeshasimamia ndoa nyingi. Asante namna hiyo. Asante taratibu. Aha, namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Safi. Niombe vijana wangu wa show ambao leo mmetupandia shughuli hii, unakula. Safi. Safi, hayo ndio marupurupu yetu. Umeona, kwa hiyo shughuli nyingine wakikuita kucheza, basi marupurupu yetu haya. Safi. Asante.
Sana. Nipo hapa mbele yenu wanangu wawili wapendwa, kuwapa neno fupi tu. Leo hii katika hadhara hii mnayoiona imejumuika hapa kuwasapoti. Mnaweza mkafikiri labda sisi leo hii ni watu wazito sana, mkapata kiburi fulani hivi, lakini lazima muwe makini sana kwenye masi kama hii na hafla kama hii inapofanikiwa, lazima muwe makini kuliko huko mnakokwenda. Leo hii imefunga ndoa, lakini kinachotokea baada ya ndoa ni kwamba ni kitu cha ajabu sana. Matatizo haya yanakuwa mengi kuliko kabla hujafunga ndoa. Nawaomba daima, kuna maneno ambayo yana herufi sita. Neno samahani lina, usisubutu hata siku moja kunyanyua mkono na kumpiga wala kufanya nini, hata siku moja usisubutu. Mwambie samahani. Mpendane, mpendane kwa mioyo yote. Baba mpende mme na mama umpende mume wako. Nasema haya kwa sababu mnakokwenda ni safari ngumu. Muwe na upendo wa hali ya juu, mpendane sana.
Mama, vumilia kwa kadiri utakavyoweza. Wapende sana ndugu wa mwanaume sana. Baba, wapende sana watoto wa mbali, na mambo yote yatakuwa safi. Baada ya haya, mimi nasema Mungu awabariki sana. Nasema asante sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Asante, niombe familia tusimame chapo tupige picha.
Sijui nisemeje. Kwanza kabisa ninafurahi, nimefurahi sana kwa sababu yale ambayo nilikuwa nasema nao rahi sana. Nataka niwaambie wanangu, maisha bila Yesu ni magumu. Ukiwa na Yesu utaona ni rahisi, kwa sababu mambo yote utamwambia yeye. Kwa hiyo nawaomba nyumba yenu ikawe ni nyumba ya maombi. Msiache kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu likawe ndiyo nguzo yenu. Mkisoma neno la Mungu mtaona maisha ni rahisi.
Asante studio, asante. Zawadi yetu na baadaye tuweze kupata picha pamoja kwa ajili ya kumbukumbu kwa shughuli hii. Asante, karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana MC kwa ajili ya kutufanya tuwe wa kwanza kuja kusema chochote kwa mtoto wetu, kwa kijana wetu. Zawadi kuu ya kwanza ni ile misa tuliyoiomba pale parokiani Songwe ya kuwaunganisha hawa bwana na bibi harusi Mr. and Mrs. Eric Ernest Mgalama. Hiyo ni zawadi kubwa kwetu. Tumeshukuru baada ya tukio kubwa hili. Na zawadi ya pili ya muhimu sana, kwa kutambua maisha ya sasa yanayoendelea, tunajua vijana wetu wametumia pesa nyingi sana katika maandalizi yote. Kumbe kama kamati kuu tumeweza kuwaingizia kwenye akaunti yao ya CRDB kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuanzia maisha ya ndoa. Asante sana.
Karibu tafadhali. Asante. Karibu tupate picha pamoja, weka tabasamu nzuri. Mpongeze mwenzako. Safi. Tupate picha ya pamoja nzuri. Wapi makofi mengi na vigelegele kwao? Asante. Asante. Vigelegele kwa tafadhali. Wapi makofi mengi na vigelegele? Makofi mengi na vigelegele kwa tafadhali. Asante, asante studio. Tuonge. Asante namna hiyo. Safi, wageni walikwa, na wewe utakuwa umeshika kinywaji chako tayari kwa kupiga cheers. Utakapokuwa unasimama kuja hapa mbele, unaruhusiwa pia kucheza tafadhali. Asante.
2, 3, cheers, makofi mengi. Twende wazazi. Wazazi. Twende wazazi, twende wazazi. Twende shika sindano, piga cheers. Wapi vigelegele ndugu zangu? Asante. Asante. Asante studio, asante. Ndugu zangu.
Kwanza kwa nyimbo ile ambayo tulikuwa tumejiandaa. Karibu baada ya jumuiya ya Mtakatifu Yohana mtakuwa mnajiandaa. Makofi mengi na vigelegele kwao. Wao wakina mama. Twende tukabidhi zawadi. Tukabidhi zawadi. Mtakatifu Yohana pamoja na kigango cha Ikumbi, wote wataingia pamoja. Tafadhali studio. Baada ya hao basi wazazi wa upande wa kike, asante. Au tayari Mwanakurwa group mtakuwa mnajiandaa.
Wazee wa draw Simba tupo? Tutaona leo kama tupo. Asante. Niombe tafadhali hizi zawadi kama ziko tayari. Yanga nataka niwaone tafadhali. Yanga tuonekane Yanga. Yanga tuonekane Yanga. Yanga piga kelele. Twende Yanga tucheze. Yanga piga kelele. Sio twende twende twende. Yanga twende cheze. Yanga twende cheze. Osha moto yako twende. Yanga tucheze hapa twende hapa. Yanga twende. Piga kelele Yanga twende. Wapi Yanga twende? Wapi Yanga piga kelele? Yanga twende turudi. Yanga twende. Yanga twende. Asante. Asante. Hapa na msimamizi wako hapa, mpige hesabu hela zenu mweke hapa. Asante. Baba karibu tafadhali. Asante. Kaeni hapo, pigeni hesabu, hela weka hapo, tutatangaza matokeo. Yanga piga kelele. Yanga piga kelele. Simba piga kelele. Simba tuko tayari? Simba tupo tayari? 1 2 3.
Simba Sports na wana unajua damu yake nyekundu, mshabiki wa Simba umejijua, tena ni kibonde wetu hakuna asiyejua. Bibi mke
Wapi Simba siwaoni Simba?
weshangilia we mafuko we Simba Sports,
Wapi Simba nione?
Simba Sports,
Cheza Simba baba, cheza kwanza Simba, twende.
naipenda Simba,
Twende Simba twende. Twende Simba.
Simba mshabiki wa damu pia, naipenda Simba toka Msimbazi pia, taifa kubwa Simba,
Simba tumepaa, twende Simba ucheze.
tunaipenda Simba, taifa kubwa Simba, kama wanasema tunaipenda Simba.
Twende Simba. Wapi Simba piga kelele. Simba twende turudi. Twende Simba, twende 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 Simba. Wapi Simba piga kelele. Wapi Simba? Sasa studio twende turudi. Nataka nishangae ile jezi naiona sijaiona mbele. Ningeshangaa sana. Wazazi mliopata. Unaweza ukazaa mtoto ukaomba baraka kwamba binti yangu, kijana wangu awe vizuri katika familia yake, apate kazi nzuri, lakini unakuta mtoto amebandika bango kubwa limeandikwa natibu magonjwa sugu, ni mganga mzuri. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Simba Yanga, Yanga karibu
Huyo ndo Yanga. Hata akifika 50 ana bahati Yanga.
58 na 900.
Umeona sasa?
Asante, niombe bwana harusi na bibi harusi sogea mezani. Chukua 1000. Asante studio. Asante wageni waliko. Chukua 1000, chukua 1000. Chukua 1000 kama 1000. Asante. Baba simama, mpatie baba nauli 1000. Baba simama upande huo, pokea shilingi 1000 zawadi ya watoto. Asante. Hii unatunza kabisa ndani. Nenda nenda. Sogea. Nendeni, nendeni wote. 1000 tu. Asante. Asante studio. Asante. Baba, hiyo ni nauli na unaitunza kabatini. Asante. Niombe chukueni tena 1000 moja. Baba na mama simameni. Sogea pale. Asante. Tatunza. Asante.
Kwa 500 mfuate shangazi. Sawa. Sawa. Shangazi simama. Mamizi huyu ni 200. Sawa. Mtatunza 400 hizo, mtachanga kesho, mtakula mchana. Sawa. La 10 na wakabidhi nyinyi. Sawa. Ndugu zangu ni wageni waalikwa, basi karibuni, muda wa chakula umefika na chukueni pesa hizo. Sawa. Asante. Okay, basi zawadi ile ambayo tunawapa wazazi, ile zawadi ambayo inatakiwa iende kwa wazazi, mtu anayehusika, tafadhali wapelekee wazazi sasa. Ati tafadhali, zawadi ya wazazi unayo wewe? Karibu tuwape basi. Muda sio rafiki. Wakati anakabidhi zawadi, asante, niseme wangu umenipata mimi, ni mwalimu wangu, lakini pia naweza nikasema ni bosi wangu, lakini pia ni baba yangu ambaye ananifundisha shughuli hizi. Nimeiva sasa. Asante. Ndugu zangu ni wageni waalikwa, kama umepanga mwambie mwenye nyumba tu akuvumilie, hali ni ngumu. Wenye nyumba wangu mwakiona unacheza na umevaa nguo kazuri, basi anakwambia kesho ni lazima kodi yangu. Mbona alishona gauni jipya? Tumekopa. Asante. Lakini pia kama umepanga na mwenzako pale ulipo anakusumbua kila siku, wewe unasutwa tu pale, basi tukodi tukakusemee, pesa zetu ni ndogo tu, sawa na bure. Lakini kama una kijana ana ndoto ya kuwa MC, mwambie huku nako tumejaa. Utafikia tambe kazi ya MC tumejaa. Sasa niombe zawadi hiyo kwa ajili ya wazazi. Tayari? Tayari. Basi chakula kiliombewa na mtumishi wa Bwana pale, muda ule anafungua shughuli kwa maombi. Wageni waalikwa mnyanyuke kama hujajibiwa. Wageni waalikwa, maelekezo mtakuwa mnafuata yangu. Asante studio. Asante. Asante studio. Watu wa mahakama, gari liko pale nje. Kwa hiyo gari letu liko pale nje. Tumeambiwa gari letu liko pale nje. Asante. Maelezo mengine mtapeana hapo nje nyi wenyewe. Asante studio. Sogea. Mwenyekiti wa chakula tuwasiliane. Mwenyekiti wa chakula. Mwenyekiti wa chakula tafadhali.
Mnaweza mkarudi.
Okay, tutakuwa tunaanza mbele. Asante studio. Asante. Asante. Mwenyekiti wa chakula, basi jukumu langu tutaanza mbele, tutakuwa tunaunga, unarudi unakaa. Hivyo hivyo tunaanza hivi, tutakuwa tunakuja hivi. Asante. Tusipange foleni ndefu sana. Chakula ni kingi, kipo cha kutosha.
Nye mesh. Mmenuna utafikiri mnasema chakula kikali. Ala.
Wanaitwa wajumbe, wanapatikana Mbalizi. Kwa kazi nzuri tuwatumie Ni vijana wetu, ni watu wa nyumbani ambao wanafanya kazi kama ni sawa na bure. Kwa hiyo tuwatumie, baadaye watajieleza wanapatikana vizuri kwa namba gani, lakini pia na watu wa chakula na wenyewe baadaye watapata nafasi kwa kuweza kuzungumza ni namna gani wanapatikana. Asante, karibuni sana studio. Asante.
Tulishane. Kwako diwani. Jamani, msinune sana. Au wali mchungu.
Ambao wamepamba shughuli hii hapa ya jioni hii hapa ya leo, lakini pia Bwana harusi sogea taratibu. Safi. Bibi harusi naye taratibu. Mikono miwili, amshika mama kidogo hapo. Asante. Asante, tugeuke. Tugeuke sasa. Utakapokuwa unatoka unafanya hivi tu. Safi tafadhali. Na sisi kama tumeshakula sasa tuondoke.
Kama una kasule lazima
Punga mkono namna hiyo. Wale walipopunga mkono namna hiyo. Fanya
ubangaize,